Nalo kongamano la utunzaji wa mazingira na udhibiti wa plastiki limeingia siku yake ya pili hii leo. Wanamazingira nchini wanashinikiza mikakati zaidi kuwekwa ili kukabiliana na tatizo la plastiki katika maziwa na bahari, wakisema viumbe vya baharini vimeathirika pakubwa. Baadhi ya mikakati iliyowekwa ni kampeni za mara kwa mara kuendeshwa na wenyeji, wavuvi pamoja na asasi za usalama. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Ni katika kongamano la plastiki ambapo Wakenya wameombwa kutunza mazingira, hasa utupaji plastiki, wakisema ndio tishio la hivi punde kuhusu mazingira.
At the moment, wherever you are, you're going to buy a product today. It will have some packaging. You will have to dispose that packaging. My request is that do not send it to the environment. Look for a bin where you can place it.
Wanamazingira hawa sasa wanaonya kuwa kampuni zinazotengeneza plastiki zimezembea katika juhudi za kuhakikisha wameendeleza kampeni za uhamasisho kuhusu utunzaji mazingira.
Any packaging thrown out there will find its way into our waste streams. It will find its way into our water streams. It will end up polluting. If you look at the mention, we said most of the packaging, if they're not biodegradable, they will stay in the environment in the next 50 to 100 years.
Prices of the carton, the paperboards are going up. Sometimes after the COVID pandemic, we had some hardships in importing the paperboard.
Serikali kuu pamoja na zile za kaunti pia zimetakiwa kutekeleza sheria ambazo zimepitishwa na kuwakamata wale wanaokiuka kanuni, hasa miji mikuu au maeneo ambayo plastiki zinatumika kwa wingi.
And they end up impacting all the flora and fauna that you see in the environment. You see a lot of fish, dying because of swallowing polythene papers. What you're saying is that that polythene paper should not find its way into the sea or into the river. That is if you are doing what you're calling now responsible collection, which will be set up by the EPR schemes, because the EPR schemes will put a value on that polythene paper, which will make sure that it will come back for recycling.
The taxes are a bit high. But now there is a great dialogue in the government. So we are starting to see more cordial relationships.
Wanamazingira hawa wamekariri kuwa viumbe vya baharini pamoja na maziwa vinaangamia kutokana na plastiki na uchafuzi wa mazingira. Sasa wanapendekeza watalii, wavuvi pamoja na wafanyabiashara kando ya bahari na maziwa kupewa mafunzo zaidi ya utunzaji mazingira.
Part of our challenge is awareness. People are not aware what to do. So the awareness will be a big step moving forward in terms of changing the culture. I think they also should be on the forefront in terms of trying to push for compliance. Yeah, because we have very beautiful policies, very fantastic regulation out there. How do we get compliance?
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.